Kwa mara ya kwanza kiongozi wa upinzani Raila Odinga amedokeza kuwa mfumo wa uongozi unaotumika nchini kwa sasa utafanyiwa marekebisho mwaka huu kwa lengo la kuleta mabadiliko. Hii inaashiria kuwa shughuli ya kuirekebisha katiba kwa lengo hilo huenda ikafanyika mwaka huu.
This year is going to be a year of change in our country. We want to look at our governance structure and see what need to be rectified, what need to be corrected. And if you want to stand in the way of change, change is going to change you.
Haya yanawadia siku chache baada ya kinara huyo wa ODM na Rais Uhuru Kenyatta kupigia upato umuhimu wa kugeuza mfumo wa uongozi nchini ili kuondoa ubaguzi na hali ya mshindi wa uchaguzi hasa wa urais kudhibiti kila nyanja.
We want to change this country. And the change movement is on. The train has left the station. And no, anybody who does not want to move with it will be left behind.
Kwa muda sasa viongozi wa upinzani wamekuwa wakitaka kuandaliwe kura ya maamuzi ya kuirekebisha katiba kwa lengo la kugeuza mfumo wa uongozi, ikiwemo kubuniwa kwa nafasi za waziri mkuu na manaibu wake.
So you have a choice either to be with us or to not to be with us.
Lakini mrengo unaoegemea naibu wa rais William Ruto umekuwa ukipinga wito huo, wakisema kuwa unalenga kubuni nafasi za kazi kwa viongozi fulani. Aidha, naibu wa rais Ruto amekuwa akitaka kubuniwe nafasi ya kiongozi rasmi wa upinzani badala ya mfumo utakaoleta pamoja washindi na washindwa wa uchaguzi. Aidha, Ruto alipendekeza kuwa naibu wa rais apewe mamlaka ya kusimamia shughuli za bunge. Vincent Oduor, NTV.